Wa familia moja alikuwa anatamani sana bibi ya the neighbor, na siku moja alipatwa na roho mbaya, akaona achukue yule bwana wa huyo bibi amweke katika jela, kwa sababu alitamani sana bibi yake. Sasa wakati alimweka jela, akachukua bibi yake, akawa na wawili, ako na yule mwingine na ako na mwingine akachukua. Kisha akaanza kutembea tembea katika kijiji na yule bibi wa yule jamaa aliweka katika jela, na anataka watu wafurahi. Anakuja kwa mkutano na yule bibi wa mwenyewe, anamuintroduce, anaambia watu wapige makofi. Anashangaa kwa nini wakati anaongea kila mtu ameangalia chini, hakuna mtu anapiga makofi. Siku moja akakasirika, akaanza kukuja na mapolisi akisema, nataka mnipigie makofi kwa sababu niko na bibi mrembo. Hiyo ndio maneno Kindiki alifanya. Ako na bibi ya mwenyewe, ameweka mwingine jela, anataka tumpigie makofi. Hiyo inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Afungue bwana kutoka jela, arudi kwa bibi yake, aachane na bibi ya wenyewe. Bwana asifiwe. Barikiwe.
God is good and all the time, and that's his nature. Wow. Wachungaji, tunawashukuru sana. Na nimesikia ukisema kwamba mmepewa parish, na parish huwa na makanisa mengi. Umesema 10. Mimi langu ni kusema ya kwamba viongozi wabaya huwa wanachaguliwa na watu wazuri ambao hawapigi kura. Sisi ama nyinyi kama kanisa mko na kazi kubwa sana. Muhakikishe mmezungumza na wafuasi wenyu, wahakikishe kwamba raundi hii kura imepigwa vizuri. Huo ndio mwito wangu kwa hili kanisa na parishi yenyu yote na makanisa yale mengine yote, madhehebu yote. Hii ni mara ya kwanza mimi kusikia askari wamewekwa nje ya mlango na mabunduki kuambiwa ya kwamba viongozi fulani wasiingie kwa hii kanisa. Tangu lini ukasikia viongozi wanaambiwa msiingie kwa hii kanisa? Saa 1:30 walikuwa washajaza kanisa na wafuasi ambao na maaskari. Alafu unasema viongozi fulani wasiingie. Hilo ni kosa kubwa sana. Hilo ni kosa kubwa sana, na Mungu atawaadhibu kwa makosa hayo. Asanteni sana kanisa.
God is good and all the time. Hebu nisalimie nione kama tuko nganga. Hapana, hiyo mikono ni kidogo. Asante. Wachungaji, viongozi wa kanisa wote, Your Excellencies na waumini, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza ni kushukuru kanisa, vile inasemekana jana tukilala tulikuwa tuende kanisa ingine, ikawa vile ilikuwa. Mimi I like being factual kwa sababu hii mpangilio ya Kasongo sio ya leo, sio ya jana. Hii ni kitu amepanga tangu alikuwa anasaidia Uhuru ya kutawanya huu mlima, atutumie, tumpandishe, kisha atutawanye. And this is what he is doing. Tukiwa bunge tulikuanga na quorum ya kutosha kufanya kazi ya serikali, lakini 2/3 ilimbidi akatafute marehemu Raila ndio apate 2/3 tutoe Riggy G kwa kiti. Kwa hivyo hii ni mpango ya zamani. Lakini pia watu wetu, wabunge wetu wa Mount Kenya, hao ndio walitumika. Hata kama wa Raila walikuja, hao walisema hawata sign impeachment until Mount Kenya does it. Wajaluo walisema they will not sign until Mount Kenya does it. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi watu wa Mount Kenya Ndio tulitoa Riggy G. Na sana sana wabunge wa hapa, hakuna mmoja alibaki kusaini hiyo. Kwa hivyo tukiongea tujue hii ni njama ya kitambo, hata kama His Excellency Rigathi, I mean, Kalonzo Musyoka alikuja kutusaidia, we would not have matched the numbers to impeach Rigathi, because he wanted a Rigathi running mate but a Kindiki DP. Ndio sasa awe anatuendesha vile anatufanya. Kwa hivyo nashukuru sana. Kule lazima tungeomba Mungu na tuombewe. Lakini I'm saying this because unajua watu wanafurahi huko nje. Hawasikizi vile wanafurahi kuona hawa viongozi. Hawajui tulitolewa ama Riggy G alitolewa na wabunge wa Mountain ndio alianza. Hawa wengine wakasema kama hawa hawana haja na yao, si tuwatoe, si tusaidie. So this is Kasongo plan and we must know how to deal with it. God bless you.
Asante sana. Na ndio nimuite captain. Kanisa nimuulize swali moja. Kwa sababu si kila mtu hapa ameokoka. Kila mtu ameokoka. Hata mimi niko karibu, nimebakisha kama service mbili peke yake. Niko karibu sana. Lakini nimuulize, nyinyi ndio mlituma Rindikiri kutoa Rigathi Gachagua? Ni nyinyi? Na kupiga Mithika Linturi ni nyinyi? Bas, nadhani hiyo sasa kila mtu amesikia. Lakini ni vizuri huyo mbunge wenu aambiwe kule Uswahilini kuna kitu anasema. Usiwe kitanda legevu kumsifu mwanaume ambaye ana nguvu za kiume. Mtaenda kutafuta maana. Na kwa hayo mengi, heshima na taadhima, hebu nimuite Captain Mithika Linturi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Murango, viongozi. Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha nishukuru Mungu na hata pia ndugu yangu Steve sababu ya kupanga mpango huu. Na mjue Mungu huwa anafanya miujiza yake, ikatuleta hapa ili tuombee hapa, na sababu kama hatungeenda kanisani tungekuwa na uhaba wa chakula cha roho. We thank you for allowing us to come here to pray and worship with you, and we are more nourished, we are more encouraged, na sisi tutasonga mbele na nyuma sisi hatuangalii. So for that matter, thank you very much kanisa, na tutakuwa pamoja nanyi. Tumesikia vile mmesema na mipango yenu. Tuombeeni Mungu. We may not have all the money, silver and gold to give you, and because we believe tuko na Mungu na tuko na watu, sisi hatutatishwa na wale wanalindwa na bunduki, right, ambao ni watu mbeleni walikuwa wanaamini ya kwamba nguvu inatoka kwa mwananchi. And I want to say the signs ama dalili za serikali ambayo inaondoka ama imekosa ladha kwa raia ni viongozi kulindwa na polisi. Sisi hapa hatuna polisi, tuko tunalindwa na wananchi. Tumeng'ang'ana maisha magumu since tukuje hapa, but I want to promise you, the Meru people, the people of Kiirua na Buuri hapa, we have made a decision that sisi hatuwezi kaa kuangalia kama Wameru maovu yakitawala, Kenya ikiharibika, we must play our rightful role as the Meru towards the liberation of this country. Kana ni ate antu betu tukarunga mau. And let me say, some things are not done in vain. And I want to, ama nitangaze nikiwa kwa hii kanisa, and mambo ambayo mimi huwa naamini na niko passionate about. Mnajua, na ninashindwa kuelewa wale hawajui hapa na tuko ile kanisa tuko. Huyu ndugu yetu Rigathi Gachagua, bila hata kuongea mengi, hapa tuko hapa Ebeneza Kirua, hii barabara iko hapa less than 100 meters ndio inapanda Kibirichia. Kibirichia ndio mama yake anatoka. Mama akaolewa akaenda kule Nyeri akamzaa huyu kiongozi. Halafu kwa ibuiche Kimiru, ibuiche Kimiru, mwana no au eyo mama mwana no au. So mwana no ng'ina na muntu wae. So Rigathi ni wetu ama sio wetu? Ina Rigathi yake ya kuingwa ake ya kuingwa Nyeri inaeta tekeberechia ya kirecha tebori. Basi ene bila kueleza mambo mengi, there is no way mnaweza kutupea story, sababu sisi ni bahati tuko naye ambaye mama aliolewa kule akatuzalia mtoto ambaye ni kiongozi wa Kenya hii, na hatuwezi kumwacha kanani hata watu wetu. Kwa hivyo hii story ingine hii tunaambiwa na kusukumiwa soprano kama ile chloroquine, mtoto akiwa na malaria ameze ili sisi tuamini ni wetu. Hapana. Mimi sasa, na mimi niwaambie ili niite viongozi wengine, niwaambie sikizeni. Tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi wa 10 2023 pale Nchiru, mimi nilitawazwa kama spokesman wa Njuri na hii Mboma na hii kama wazee. Every member of parliament, every CEO, every MCA was there. Hiyo nilipewa kibali ya kuongea ukweli na kusimama na Wameru. Hawa watu wote tuko nao wametusaliti na Meru is very exposed. Na mimi kama mzee pale nimefika ni kuomba na kuhakikisha wale wengine tuungane pamoja, tufiche uchi wa jamii yetu, tufiche uchi ya Meru. Sababu wakati mnasikia nikisema na mimi nataka tuungane turudishe heshima ya Meru, ni sababu tumekosewa heshima. Sababu tumekosewa nini? And I will go to any length kuhakikisha ya kwamba heshima yetu imerudi. And I'm happy ya ile support nimepata kwa ndugu zetu hapa. Na niwaambie, unajua huyu mtu anaitwa Kasongo, nyinyi hamumjui. Nyinyi hamjui. Mimi nimejuana naye kutoka 96. Na Moi ndiye alinifanya nikamjua. Na tukaanza urafiki. Lakini hana rafiki. Mpaka tukaendelea tukaendelea. Na hata hii ni swali nitauliza Kareke siku moja. Na wewe Cecily Mbarire, ukiwa kule vile Kasongo alikuwa anapanga kutoka 2010 na ile mambo alikuwa anaambia sisi tuweze kufanya ili jamii isiweze kushikana. So nikiwa hapa na uzee ule nimefika, na baada ya kuwa na experience ya kuelewa viongozi wachanga wanaweza kutumika kuleta mgawanyiko, I want to say from this church, there is nothing we shall not do to make sure our people remain cohesive, remain together, na tuombe Mungu atusaidie tuweze kusimama pamoja, tuondoe hii aibu. Na nishukuru Kalonzo Musyoka, nishukuru Rigathi, sababu sisi tumemuelewa huyo mtu na tunamjua zaidi. Na mimi, na ndio ukweli, mimi niligonganishwa na sister yetu hapa ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, ambaye alikuwa gavana yetu ambaye mlikuwa mmechagua. Kasongo siku ile tulikuja hapa 3rd of February 2024, anabeba Kawira kwa ndege, anampeleka juu, akisimama anaambia Kawira tusi Linturi ambaye alikuwa waziri. Anamtusi, nasimama kwa ile mkutano, natumana, nauliza hii mambo ni gani inaendelea. Tunatoka tunarudi Nairobi. Kasongo ananiambia yule gavana wenu ni bure kabisa, Ni mtu aina gani? Akaleta uhasama kali sana kati ya sisi. Vita ikatokea, Meru ikaharibika, tukang'ang'ana. Baada ya kuanza kuomba Mungu sasa atuongeleshe, na tukaanza kujua ukweli, tukajua kumbe huyu mtu hataki Meru ishikane, isimame pamoja, ndio akatutumia zote, akatufuta, tukakachwa huko ili aweze kuingia Meru na inyonye na mrija kama vile watu wanakunywa kathoroko ile mheshimiwa anasemeanga. I want to tell you, William Ruto, right now we are more clever than we were last time. We will not allow you to interfere na kuchezea Meru karata. Ndio nyinyi mnajua mimi, na nashukuru hawa viongozi wako hapa. Tumeenda kutafuta urafiki na mambo tusameane na sister yangu Kawira Mwangaza. Nimwambie wewe, ukiwa huku nje, Meru imeharibika. So my sister, I'm sorry, nisamee na mimi nimekusamea. Mimi nataka tuungane pamoja, tusonge mbele. Mambo ya mambo ingine hayana maana kama Meru inatumiwa ama inapigana. So please, ili mayabu natuberawa menya aiye mantu yaya divide and rule tactic. So to batu twi tayari kurita ngui na kwenda. Ibo kuwirirwa mantu yaubwe. Mnataka tufanye kazi tuendelee namna hiyo? Turudishe heshima katika Meru yetu. So ibwega ndio nimesema wacha niwaambie hapa. Na wale wengine muige huu mfano. We cannot continue kuendelea na tabia hii Meru ikiharibika. Aute muntu utunyanite ongi into biawe kanambi twinthe katuone weru, tuone light nikenda Meru igwatanira, Meru turungama amwe. Nontu ri, yani uwe Kindiki uwe, yani twitwe kanisene bori cietu ingire tureke gwita kanisa. Karo au nio village ewe, ithe Karo no wakite kanisa eu, nio tutura, uni wondine kwa enyaki, haiwezekani. So lakini uti muruara yutakea, uti muruara yutathithia atia, uti muruara yutethia atia. So our resolve tuwatanirite na viongozi bibingi igwita na mbere mantu a siasa tukaria kianine nara kanda wa mention iu nontu ici cia kueleza antu bakiri kanisene bawata. So watu antu bakamaka. My good sister Kawira, tutasonga, tutafanya kazi na he, lazima tuokoe Meru hii. No kuona nya muntu uranenkerwe ngabana ungi mbono kwa we ngura, you know, indu akureta ku mutono inende na runangire ngari maua ekwa baita kibao kingi mbikite nimekubali bachoka baithia bikibiki ithatu utuku na ni mtu anajiita ati ngavana. You know, hii mambo hatuwezi kubali. Kwa hivyo wewe Mutuma umekalia kiti ya mama. My friend, watch this space. Uangalie kwenda mbele kutakuwa namna gani. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo. Niseme wacha niite ndugu yangu Justin Bedan Muturi, my friend, tulikuwa kwa KANU pamoja, tumetembea miaka mingi, amekuwa speaker wetu, tukiwa na yeye kule bungeni, right? Tukiwa kwa huu mambo ya upinzani, is my good brother, we've walked the journey together for a long time. So.
Reverend na viongozi wote wa kanisa hii, waumini na viongozi wengine wote ambao tuliofika. God is good and all the time. Reverend, nafikiri yote yanafanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Jana hatukujua kama kweli tutakuja hapa kwako, na kwa hivyo vile nasema ilikuwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale yanaendelea katika nchi yetu ni ya ajabu, ni ya ajabu kabisa.
Kwamba sioni hapa kwako kama umewekewa watu wako na AK47, kule kwa ukuta, lakini tunaenda unakuta pahali askari GSU unashindwa. Sasa hapa tulikuwa jana pale sehemu ya Igembe, kila kuchao tunasoma ng'ombe wanaibiwa. Eh? Hiyo ndio ilikuwa malalamiko ya wananchi jana na hata hapa, lakini hakuna askari wa kwenda kufuatilia wale mifugo ambao wameibiwa, lakini kuna askari ambao ni wengi kushinda hii congregation iko hapa reference. Nia yao tu ni kuhakikisha none of us can set foot in that church. Si hao ni maajabu kweli? Maajabu ya Firauni hii. Because and when we say it, some people think that we are joking. I think it is right to say that the writing is on the wall. Ile tunasoma mene mene ya Nebuchadnezzar, nafikiri ndio haya, kwa sababu ya ni maajabu. There's no violence. People are going to worship, and then suddenly you hear people, certain people, certain leaders are going to be in that church. Unatuma askari mpaka wengine hata sijui kama hata wengine wametolewa mbali, waliona wale ile kile kikosi kiko hapa Meru hakitoshi, wengine wakaletwa kutoka huko, wengine Embu, huko kwetu wako hapa na malori zinafunga barabara, watu usiingie kwa kanisa. Ndio tunasema huyu mtu ambaye, na ni kweli, Mheshimiwa Kalonzo hakuwepo, wale watu walishikilia yeye kabisa. Mmoja wao ni Mheshimiwa Riggy G, ndugu yangu hapa. Unaona huyu mama huyu Jane Kihara, huyu wa Naivasha, huyu ungemtoa kwa Kasongo, Na ni yao sasa. Kasongo hataki kuona, ndio anawekea polisi msiingie kwa kanisa. Wakati ule alikuwa anakuja akitembea, Ngai ni mwega, hey, what nini ende ciothe. Walikuwa watu wa maana sana. Sasa nashindwa, kwani huyo Mungu alikuwa naomba, kama kweli alikuwa naomba Mungu, anafikiri huyo Mungu alikuwa naomba wakati ule hayuko? Ndio tunasema yale ambayo yanaendelea sasa ni kama kweli the writing is on the wall and labda hata sio sisi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga hii maneno. Kwa sababu how can you continue, you are in a hole, eh? Anajua huu mlima ulitoroka kitambo, na huu mlima kawaida yake, referend, unajua unakuwaga na mawe tatu, Iko Kikuyu, Embu na Meru. Sasa huu mlima sasa ndio upate nguvu zaidi, umekuwa na mawe nne. Hii nyungu yetu tunapika, unaona imekalia, tumeona tatu kwa sababu alikuwa anataka kuondoa hii moja, jiwe moja, sasa tumeweka imekuwa nne. So the guy is already in a big, big, ako kwa pool, kwa shimo. Sasa ile anafanya leo si ni kuendelea kuchimba ile shimo, aendelee kuingia ndani. That's why we are saying, Kasongo, ole wako. Eh? You are so unfortunate, you are so unlucky that actually you are going to make history, because hata hii ni historia ametengeza leo ya kupeleka askari wazuie watu kwenda kuabudu. Hiyo ni historia. But he's also making another history of being the first president to be a one, one, yeah, hiyo ni historia. Kwa sababu hata hii leo wamefanya historia tukiwa hapa Meru. Unapeleka askari wazuie watu wasiende wakienda kuabudu. I mean, this is unimaginable. So historia ametengeza, ameandika leo, na sisi tunamwandikisha ingine mwaka ujao.
Ndio tuhakikishe kwamba we return this country to normalcy. Tunataka viongozi ambao wanaheshimu yale ambao tunasema kwa katiba, at all sovereign power belongs to the people. Sasa huyu Mheshimiwa Karo anaabudu kwa ile kanisa pale, unaenda unaambiwa hold, stop there. Tumerudi wakati ya mkoloni. Surely. It's for that reason that we are saying God works in mysterious ways, his wonders to perform. One of them was today, God worked in mysterious ways, ndiye akafanya tukue hapa kwako kanisani, John. Na kwa sababu hiyo si nasema tunafurahia, eh? Na tunaona kweli God is with us. Yeah? Na umetuhubiria vizuri, given us encouragement. And I know my brother Riggy G is always telling, reminding Kenyans actually, not just us, the rest of the country is always saying that that darkest hour, that very, very, very dark hour is just before dawn. Eh? This is very dark. Ya kuwekewa askari usiingie kwa kanisa, it surely must be very dark. Na tunamuuliza kwa sababu huyu kijana ni jirani hapa, huyu profesa ako jina ingine tunatumia kule nje, lakini nimesikia Murango kama aliwakumbusha, anamuita Soprano ama ni Madhenge, hiyo ndio jina yake ile, lakini jana nimeambiwa ingine, eh? Anaitwa Sofia. Lakini labda atapelekwa kwa kanisa leo apatizwe vizuri, ndio jina hii ishike. Ndio labda ndio sababu tulikuwa tunazuiwa tusiingie kule, tukute tuone akipatizwa. Ni sawa tu. Tunasema sisi watu ya hii mlima, and I like telling people don't, iko kijana moja hapo kwetu mrefu sana, wanashindaga na huyo profesa, huyo Soprano. Kijana huyo anaitwa Ruku, anapiga kelele sana. Kama vile ndugu yangu Riggy G alishika William Ruto mkono hivi akamzungusha hii mlima, huyo kijana mimi nimeshika mkono. Lakini ukikasikia leo kanatoa matamu zile mbaya sana. Na kanasema ati katapata title deed, hata sijui ni huyu kijana anaelewa. Ati atapata title deed ya pahali inaitwa Mount Kenya East. Hapa bure. Eh? Atapata title deed hapa. Huyo ndiye amekuwa ati advisor wa Kindiki na William Ruto. Tunamwambia there are certain things that you cannot change, and you cannot change history, culture, huwezi badilisha. Huu mlima ni kitu kimoja, eh? Na utaendelea kuwa kitu kimoja kwa sababu tuna kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ule ambaye tunaomba kila siku. So we just want to tell them please, hiyo mambo ya ambia, enda ambia ule amewatuma, eh? Kwa sababu ametumwa, amepewa assignment nzito sana ya kujaribu kupasua hii mlima. Haitawezekana. You know? Nakumbuka iko siku nyingine marehemu rais tuliompenda sana Mwai Kibaki zamani alisema hii anajaribu ni kama kujaribu kukata mugumo tree na wembe. Hii kujaribu kupasua hii mlima ni hivyo hivyo tu. Kijana atakaa sana, atachoka. Kwa hayo machache, reference, mimi nataka kutoa shukrani zangu binafsi na kuwashukuru Wakristo wa EAPC Ebenezer hapa kwako. Nasema tutaendelea kutembeleana kwa sababu hiyo ndio desturi yetu. Nimwalike ndugu yangu kinara wetu the Honorable Riggy G. Man Riggy G.
Asante, thank you. Andu vetu mugeni. Mugeni kairi. Muriega andu aitu. Andu a nyumba itu muriega.
Mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asante sana Reverend Silas, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa kuabudu. We want to thank you. We requested that short notice tukuja hapa ibada ya Jumapili through Steve Kanyanya na ukakubali. Tumeshukuru sana na umetuhubiria vizuri sana. And the words hapa ndio imetu encourage. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I'll strengthen you and help you. I'll uphold you with my righteous right hand. Those words is what we needed ourselves. Hata tusipopata kitu kingine, hiyo imetujenga. The situation we are in, hiyo ndio what we needed. Na nimeshukuru sana hapa nyumbani, vile mmesikia, my mother alitoka hapa Kibirichia, akawekwa box na my late father, akachanganywa, akatoka hapa akaenda mpaka Nyeri. So mimi ni mtoto hapa nyumbani and I'm happy to be back home and I'm always happy to be here. Na mimi nashukuru sana, na hapo mbele nimesema iko shamba nimenunua hapa Meru. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mambo yetu ikiingia laini, nataka nijenge boma nikuwe nikikaa hapa Meru na watu wetu. Nimechoka kulala kwa hoteli nikiwa hapa nyumbani, si ndio? Najua hoteli iko mambo mingi, unaweza kutana na mtu amefunga tile na amejaa ndevu kwa kifua. So sisi tuko hapa na tumekuja na wageni, and Reverend, we are very happy and we feel at peace. This is a beautiful church na iko na spirit nzuri. Tumefurahi sana, hata praise and worship mmetujenga sana, na vile mmetupatia pahali ya kuja kuomba Mungu wakati ya shida. Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata ushindi, tutarudi hapa kusema asante. Tulikuwa tumealikwa na Bishop pale Kaga Methodist, alikuwa anaingizwa kwa kazi leo. Bishop rafiki yetu akatuambia tufike hapo to witness his inauguration, his induction. Lakini vile tumeingia Meru juzi, huyu mtu ya Ruto, huyu mfanyikazi wake anaitwa Kindiki, akajaribu kusimamisha sisi kuingia Meru. Wa Meru wakakataa, akakatakata miti, akafunga barabara, akaweka mawe, akalipa watoto vijana wapige wamama, wapige watoto. Lakini Wameru wakasema wataki hiyo maneno, wakafungua barabara, wakafurusha hao watu walikuwa wamelipwa na Kindiki. Tukaingia Meru, tukafanya mikutano mingi sana pale Nguvu, pale Kariene, pale Koromoni, pale Tuskys, pale Makutano. Tukatoka hapo jana tukaenda Mikinduri, tukatoka hapo tukaenda Maua, tukatoka hapo tukaenda Kiengu, tukatoka hapo tukaenda mpaka Antobetu, tukatoka hapo tukaenda Mtwati, tukatoka hapo tukaenda Lare, tukakuja Kianjai. Ikafaulu sana, watu wakajitokeza maelfu. Wa Meru wamefurahi, wametukaribisha nyumbani, wamesema tuko pamoja. Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto, akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono naitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa waenda huko uzuie hii watu wasifike kanisani, na vile huna watu Meru, wacha tukusaidie na polisi, kwa sababu yeye hana wafuasi. Sasa akaambiwa vile ulizuia, ulishindwa jana kuwazuia na ulikuwa umeniahidi hawataingia Meru na wameingia. Sasa wacha tukusaidie na polisi na GSU. Akapigia IG Kindiki, akapewa GSU karibu 1000 na malori na polisi, mpaka ile polisi ya umbwa kajaa kanisani. Sasa Sasa sisi nauliza hii wa Meru, sasa tunashindwa hii vita yote ni ya nini? Watu pale boda ya Isiolo na Igembe, wiki mbili deputy principal ameuawa, ng'ombe za Wameru zimeibiwa, hapa Buuri zimeibiwa. Tunaomba kama inawezekana, Bwana Kindiki, au watu wakimaliza kanisa kulinda wewe, kama huwezi fika hapa Meru bila kulindwa na GSU, Mungu akuguse roho uamrishe hao GSU wasirudi pahali walitoka, waelekee pale mpakani wakapigana na magaidi. Hiyo ndio inaweza saidia watu ya Meru, sababu pale kanisani hakuna adui. Adui yako kwa mpaka, adui anasumbua watu hapa kuiba ng'ombe na kuua watu. Kanisani ni watu wamekuja kuomba Mungu. Kuna haja ya kutuma GSU, hakuna haja ya kutuma polisi ya umbwa, hakuna haja ya kuweka kila mtu. It's not necessary. Na wewe Ruto ujue Moi alienda tu vile unaenda. Ikifika hata lazima utumie polisi ndio utawale watu. Utawala wako umefika mwisho, si ndio? Mimi niseme ni vibaya sana viongozi kukubali kutumika na Ruto kuhangaisha watu nyumbani. Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit? Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii. Sasa kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tusiye kufika huko? This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short lived and it cannot help you. Na wewe ukifika ati wewe unajiita deputy president, huwezi kwenda pahali unasema ati ni nyumbani bila GSU na polisi ya kulinda wewe. Sasa wewe ni kiongozi wa saa ngapi? So hiyo maneno ni maneno ya aibu. Na mimi nataka nimshukuru Mithika Linturi. Jana tumekuwa mkutano ya faragha na Governor Kawira Mwangaza, na tumeongea kama jamii ya Wameru ya kusema sisi Wameru ni kitu kimoja. Huyu Kawira Mwangaza hakufukuzwa na watu ya Meru kwa kazi. Ruto na Kindiki ndio walitoa pesa kupatia MCAs na wabunge wamfukuze. Na siku nilikuwa ofisi alijaribu kutolewa mara tatu nikakataa. Siku nimetolewa ndio Kawira Mwangaza akatolewa. As far as we know, governor wa Meru alichaguliwa na raia ni Kawira Mwangaza. Yeah. Huyu mwingine ni Bonoko, si ndio? Hata hii naibu wa rais mlichagua huyu Kindiki? Mnamjua? Kwao ni hapa? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Si ni Bonoko tu. Watu walilipwa akina Rindikiri na kina Kathuri ati watufukuze kwa sababu tunamwambia usigawanye mlima Kenya. So next year tutakuwa na nafasi ya kuchagua governor ambaye tunapenda, tutakuwa na nafasi ya kuchagua rais mwingine, tutakuwa na nafasi ya kuchagua deputy president, si ndio? Kwani next year ni mbali? Imebaki mwezi 16 peke yake. Unajua nchi ikiwa na shida, mnahesabu siku kama mtu wako jela. Ukiwa jela huhesabu zile siku umekaa, unahesabu zile zimefanya nini? Sasa sisi kila siku, kwa sababu huyu jamaa ametuweka ni kama ni jela, tunahesabu siku. Sasa ni mwezi 16 na siku 27. Ikiamuka tunaendelea tukipungua. Si hata nyinyi mtakuwa mkihesabu, kwa sababu hii mtu ametuweka ni kama ni jela. Sasa tunahesabu zile siku zimebaki. We'll have an opportunity. Mimi I want to tell William Ruto today, nikiwa hapa Mbore nyumbani, vile kiongozi JB Muturi amesema, stop wasting your time trying to divide the mountain. The mountain is one. Vile JB amesema nyungu yetu ni tatu, Mkikuyu, Mumeru, Muembu. Alitaka kugawa akitumia Kindiki, atoe mawe mbili. Ikibaki mawe mbili nyungu hawezi mama, akibaki moja hawezi mama. Si tukaona hii mtu kwa sababu anaweka bidii, tunaweza kinga ile tatu na tumekinga, lakini tukaona ndio asifaulu, wacha tutafute mawe ya ine ya Wakamba so that we are safe.
So hata kwa bahati mbaya akitoa moja inabaki ngapi? Si tuko sawa? Lakini hawezi faulu. And the way Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a razor blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana. Si ndio? Our vote is only meaningful when it's one. Na sisi tutaungana na Wakenya wengine. Sasa tuko hapa Mount Kenya, West, East and South. Combined karibu kura milioni 10. Si ndio? Solid 10 kabla hatujaanza hesabu. Tumeshikana na wakazi from Kisii, iko ingine moja 1.5. Tumeshikana na watu ya Mulembe Nation iko 4. Mijikenda iko ingine 2. Huyu jamaa tunataka tumugonge na 16 17 million ndio aende nyumbani without any issue. And it will happen. Si ni next year. Ile timu wako yoroka. Si tungoje tu. Unajua yeye anatuona tu. Ndatuwe wega atuonete utuku. Atuonete utuku. Sisi tutaamuka mapema saa 9. Kwanza si kuchagua rais, kufukuza rais. In the process ya kumfukuza tuweke mwingine. Kati huo. Na sisi tunapenda kufukuza kuliko kuchagua Mheshimiwa Kalonzo. Hii watu ya mlima. Hii watu ya mlima they enjoy more kufukuza kiongozi kuliko kuchagua mpya. Kati watu wetu. Si ni tamu sana kufukuza kiongozi? Kama amelete madharau, ametuonesha kiburi. Huyu Ruto tulimchagua alikuja na Biblia. Akasema ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi kwa ngozi ya nini? Ya kondoo. Kufika pale ametugeuka, ameanza tukula kula sisi moja moja. Amekula Riggy G, amekula JB, amekula Linturi, amekula kahawa, amekula majani chai, amekula maziwa, amekula miraa, amekula ngano. Watoto wa Gen Z ameua, wale wengine amesema wapigwe risasi wapi? Sasa do we have a choice? Mtaamuka mapema na mchukue kura, inafunguliwa tarehe 29. Watoto wetu wa Gen Z mchukue kura. We have a job. We have a date with destiny. We must join the rest of the country to sort out this country. Na sisi watu ya mlima, we have a responsibility. Tuungane na Wakenya wengine tulainishe Kenya. And I want to assure the people of Kenya, the mountain will not let you down. The mountain will not let you down. Hii vitendo umefanya leo, intimidating the people of Meru na GSU, you have made the people of Meru more rebellious than they were yesterday. That's the Meru people for you, Kasongo, kama hujui. Hao wa Meru, akikwambia atakukata, mkono iko chini. The more you intimidate the Meru people, the more resolute they become, the more rebellious they become. Where you are yesterday, you are worse off. Na itaendelea namna hiyo. Na mimi naomba huyo kijana ya Tharaka awache kutumika kugawanya mlima. Awache kutumika kuintimidate watu ya Meru. The Meru people are nice people, hawana maneno, they are hardworking. Why are you allowing William Ruto to use you to intimidate the people of Meru? Hiyo GSU peleka kwa mpaka wasaidie watu wetu. Don't send GSU to Kaga in a church. It's unnecessary. Why are you sending GSU in a church? Peleka hao mpakani wasaidie wananchi wale wako na shida, na mambo yote yatakuwa sawa sawa. So mimi nimefurahi sana watu ya nyumbani. Nitakuja. I'll come. Wacha kwanza nipambane na hii Kasongo, munipatie muda kidogo. Niko na kibarua ya kupambana na hii mtu. When things settle down, we'll come home, tuongee mambo yetu polepole, tuanze kujipanga polepole na mambo yetu itakuwa sawa sawa. I want to encourage our leaders, be steadfast, msiogope. Mambo iko sawa na everything will be okay, na tumeshukuru. Finally pale Nairobi tumepata aibu kubwa sana. Huyu Ruto anasema ati Kenya itakuwa kama Singapore. Sasa Singapore hii drainage hakuna, watu wamekufa zaidi ya 10. Everything has broken down, destruction of property.
And then you are telling Kenyans that you want to take them to Singapore when you cannot even fix simple issues like drainage in the capital city of Kenya. We want to send our condolences to those who have lost their loved ones. We are sorry, but we want to assure them we will fix this country. Ruto and Sakaja must be one term so that we restore the dignity of Nairobi. We bring back sanity in the capital city so that we have working systems in the city of Nairobi. Nĩguo andũ aitũ, nataka tumkaribishe kuzo wetu, our cousin, si ndio? Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mwambie hi cousin. Hi cousin.
Asante wewe. Thank you. Reverend, thank you for your wonderful preaching. Those words you quoted from Daniel, 2nd chapter, verse 21. It is God who changes seasons. See, he's even changed the seasons. Hii mvua imekuja mapema kidogo. He also removes kings and sets up others. Momentous. And you know, Ndugu Riggy G, these words in Isaiah 41:10, it's actually a theme here this year. You see how God works. It was not haikuwekwa hapa. It's when you started this congregation this year, that is a theme. And just see how appropriate it is, oh, it is also that, the year of divine assistance. So we are beneficiaries of that. Lakini antu betu mugani kairi akuru na twana mugeni niu mbitagwa Karonjo. Na unajua nathomere hapa Kaaga Meru School. Nilikuwa na nia na nzuri sana kwenda Kaaga hapo Methodist, mahali nisomea. Our school motto was in understanding be men. Sasa hawa wameleta misunderstanding in Kaaga, wameleta misunderstanding mbaya sana. Hata hivyo, Mungu ni mwema. All things work together for the good of those who love Christ and are the called according to his purposes. So, because of the significance of today's presence by leaders here, allow me, Reverend, to actually even read an official statement, mkiniruhusu ndugu zangu hapa, on behalf of the Alternative United Government, United Alternative Government. I want to read it so that we can, and we are not going to interfere with your preaching because you've already given it to us. If you allow me actually a small, not that one, maybe the other one. We can use that one. Sorry? Oh, ameuliza ruhusa, umepatiwa ruhusa. We'll do it from here though. Yeah, we'll not go to the pulpit because it's so significant. Your story at Nebuchadnezzar is so relevant. Yeah, okay. Yeah. Thank you. Our subject is when power fears the church. When power fears the church, a regime's shame. Na ndio mtana wa Meru, eh? So Gachagua atanikatia 1 acre pale akijenga. Lakini pia niko na huko chini upande wa Gatithine, baba yangu ana boma hapo. So I am better than Kindiki. Kindiki has no setting in Meru. Kwake ni huko fully huko karibu na kwetu.
So, brothers and sisters, before I say anything else, I want to address what happened this morning on behalf of all of us. Because you deserve the truth, and the country deserves the truth, and this nation deserves to hear it. This morning, the United Alternative Government was denied the opportunity to worship at Methodist Church, Kaaga Church, and to witness the induction of Bishop Muthui Mwiti. The police, acting under direct instructions from the direct president Kithure Kindiki, physically blocked our entry. Let me be clear about what this means. This is a deliberate, calculated, and unconstitutional act of political repression carried out on a Sunday morning at a house of God against Kenyan citizens exercising their most basic rights. And I want to quote here from Isaiah 54, which is really one of my favorite verses. I quote, "No weapon formed against you shall prevail." And can go on, right? This is the heritage of the servants of the Lord. Article 32 of our Constitution guarantees every Kenyan the freedom of conscience, religion, belief, and opinion. Article 36 guarantees freedom of association. And Article 37, often quoted, guarantees the right to assemble. When CS Kindiki directs the police to stop Kenyan citizens from entering a place of worship, he is not enforcing the law. He is breaking it. He is trampling on the Bill of Rights, and he will be held accountable. Let this be recorded in the annals of Kenya's history. On International Women's Day, on a Sunday, in the county of Meru, the deputy president used the police to bar elected leaders and ordinary citizens from worshiping freely. That is not governance. That is the conduct of a regime so gripped by fear of the people's voice that it cannot even permit them to pray together. We wish the Methodist Church, Kaaga, faithful, God's richest blessings. We hold no grievance against the congregation, the clergy, or the Methodist Church of Kenya. Our dispute is with those who wielded political power to close doors. The church is not to blame. The regime is. May Bishop Muthui Mwiti's induction be a moment of true blessing, undimmed by the shameful politics played around it today. But we will not be stopped. If they close one door, God opens another. And that's why we are here. We are here at the East Africa Pentecostal Church, Njotene Parish in Buuri constituency, worshiping freely, speaking boldly, and standing firmly. No regime in history has ever succeeded in silencing the will of a people whose cause is just, and our cause is just. We call on the leadership of the Methodist Church of Kenya, the National Council of Churches of Kenya, and all faith leaders across this country to condemn Kindiki's unconscionable instructions. We further call on the Law Society of Kenya and all defenders of constitutional rights to take note. I'm a member of LSK. The weaponization of police against worshiping citizens is a matter that must not be allowed to pass without consequence. We shall be pursuing all available legal and constitutional avenues in response to what happened in Meru today. To Kenyans everywhere watching this, what happened today at Kaaga is a window into what this Ruto regime does every day. In our courts, in our county governments, in our media houses, in our universities. They use access, proximity, and fear to silence dissent. But Kenya is watching, Africa is watching, but most importantly, God is watching.
Today, the 8th of March, the world marks International Women's Day, and I want to say clearly, loudly, and without hesitation, the women of Kenya are the backbone of this nation. From the farms of Meru to the markets of Nairobi, which is unfortunately waterlogged, from the pulpits of our churches to the floors of our parliaments, it is women who hold this country together. To the mothers of Meru, who wake before dawn to tend to their miraa shambas, to the women traders navigating impossible taxation, to the girls who walk miles to school because their parents believe in their future, we see you. I personally see you. We see you. We salute you. As United Alternative Government, we will not merely celebrate women on one day of the year. We will build institutions that protect our women, policies that empower women economically, and a culture in leadership that does not just tokenize women, but genuinely elevates them. The 30% constitutional threshold for women's representation is a bare minimum, not a ceiling. In the church too, we honor the irreplaceable role of women. It is women who sustain our congregations, who raise our children in the faith, and who hold the moral fabric of our communities together. To this congregation of women who prayed, who sacrificed and built this congregation, and we hear you, Reverend, you're in the process of expanding it. A lot of has to do with not just your wonderful praise and worship team, but their mothers who are busy trying to help you come up here with a wonderful place of worship, so that when my brother comes to retire in Meru, the land of his mother, he will be coming to this wonderful congregation. I hope to join him. We say asanteni sana kina mama. So, those two messages about what happened today in Kaaga and the Women's International Day, the issues including giving our condolences have been issued about the people we lost in Nairobi, and so it is a wonderful thing. I personally believe this is of God, and we came here to receive divine assistance. But so that we can also be very clear, Rigathi Gachagua has the right to attend church. It is like they are so obsessed with him, and yet they know him better than even some of us. Sometimes I used to think my brother Riggy G talked like Ruto. Okay, walikaa pamoja wakajuana. I think they are so scared of him, but he has also his fundamental rights to worship. What happened in Witima Church in Nyeri is now being replicated here. Maybe they were saying, because our teams, our protocol teams, Reverend, walienda. Wakasema, okay, they were even so orderly. Wakasema, okay, hii timu ya Kindiki wakae on that side. In fact, we said, sisi tutakaa na raia. Wao wakae kwa pulpit. We were set to go. But then, wakatimuliwa mbio. How do you do that in a church? The protocol teams, wakatuliwa, and I can tell you, the whole country is actually amazed. As I said, ni siku za mwisho, as my brother JB has said, it is so clear. How do you make such blatant mistakes? Why? Why would you want to do that? Kumalizia, kuna timu ambayo imetoka huko upande wa Laikipia kwa huko karibu huko the other side ya mlima. Yule kijana anataka ugavana na iko na timu pale. Ni timu ya Wiper. They were not recognized because I was wondering who are these. Huyu anaitwa Joyce wa Laikipia. And what's the name of the governor friend? Eh? Karani? Eh? Karari. Ndio huyo. Ndio huyo Karari. So since we may not stop over in Laikipia, thank you for coming to join us here in Buuri. And Buuri is amazing. It's really amazing. Kirwa, is it Kirwa? We're in Kirwa.